Jambo pendwa wa lugha popote mlipo, nakaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Jifunze Kiswahili, na leo tutatazama dhana ya lugha na jamii. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji popote mlipo, katika kipindi chetu cha awali tuliweza kueleza maana ya isimu na maana ya isimu jamii. Pengine nikiwakumbusha tu ni kwamba tulieleza kuwa isimu ni sayansi ya lugha au ni taaluma ambayo inachunguza lugha kwa msingi ya kisayansi. Tuliweza pia kueleza isimu jamii kama matumizi ya lugha katika jamii. Leo basi nawakaribisha nyote ili tuweze kutazama maana ya lugha na maana ya jamii. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, natarajia mwanafunzi kuweza kueleza maana ya jamii. Kufikia mwisho wa kipindi hiki pia, natarajia mwanafunzi aweze kueleza maana ya lugha. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, natarajia mwanafunzi aweze kueleza maana na njia za mawasiliano. Wanafunzi, ni vigumu sana kueleza maana ya isimu jamii. Ugumu huu kwa hakika hutokana na utatu uliopo katika ufasiri wa neno lugha na ufasiri wa neno jamii. Hivyo basi, wanaisimu jamii na hata wanaisimu miundo wamejikuta katika hali tata ambapo wanashindwa kueleza maana ya lugha. Katika kipindi hiki cha leo tutatazama dhana hizi mbili na kuonyesha ugiligili uliopo baina ya lugha na baina ya jamii. Dhana ya jamii. Jamii ni ujumla wa watu wanaoishi katika eneo fulani. Kwa mfano, tuna jamii ya labda jamii ya Nakuru, jamii ya Nairobi, jamii ya Wakenya, jumla tu ya watu wanaoishi katika eneo fulani. Jamii pia huweza kutazamwa kama kundi maalum la watu wenye kushiriki mila na desturi zinazofanana. Kwa mfano, unaweza kupata jamii ya Wakisii, jamii ya Waluhya, jamii ya Wajaluo, jamii ya Wakikuyu na kadhalika. Jamii pia inaweza tazamwa kama kundi la watu ambao huungana pamoja kwa lengo fulani. Kwa mfano, unaweza pata jamii ya walevi, unaweza pata jamii ya waganga, unaweza pata jamii ya wezi na kadhalika. Dhana ya lugha. Mwanaisimu Lyons alipoulizwa lugha ni nini, alisema hilo swali ni sawa na kuulizwa maisha ni nini. Kwa hakika Lyons alikuwa anarejelea utata au ugumu uliopo katika kufasiri neno lugha. Kulingana na Lyons, anasema kuwa ni vigumu hasa kueleza maana ya lugha kwa sababu tunatumia lugha kueleza lugha. Hivyo tunaelekea kueleza majukumu na sifa za lugha badala ya kueleza maana hasa ya lugha. Ugumu huu ama utata huu ambao unakumba fasiri ya neno lugha pia imedhihirishwa na wanaisimu kama vile Chomsky, ambaye anaeleza lugha kama elementi zilizo akilini za binadamu na ambazo hudhihirika nje katika mfumo wa sentensi ama katika mkusanyiko wa sentensi. Chomsky naye, ukitazama maelezo yake, anasisitiza yale ambayo yamo akilini ama jinsi ambavyo tunaelewa kuliko yale ambayo tunatamka. Kwake basi anatilia mkazo sana tunachoelewa kuliko tunachotamka. Kauli yake ni tofauti sana na yale ya Ferdinand de Saussure ambaye alieleza lugha kama mfumo wa sauti. Ferdinand anatilia mkazo hasa utamkaji sasa kuliko kila ambacho tunaelewa. Kwa mfano, tukitazama mtu akikwambia niletee chakula, niletee chakula, kwa hakika kulingana na mawazo ya Chomsky utakuwa umeelewa anachosema, hutamletea chakula bali utamletea chakula. Lakini Ferdinand anatilia mkazo kwamba tunachosema ndicho muhimu, hivyo huenda ukatamka maneno ambayo mtu mwingine asiweze kutafsiri maana yake. Basi wanaisimu wengi wamekuja wakaungana pamoja na wakaelewa kwamba ili tuelewe maana ya lugha, sharti tueleze lugha tukihusisha na jamii, na ndiyo basi ikaunda hii taaluma ambayo tunaita isimu jamii. Hivyo basi katika isimu jamii tunaweza eleza lugha kwamba lugha ni mfumo wa sauti au ishara nasibu ambayo inatumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Ni kauli ambayo imekubaliwa na kamusi ya Tuki mwaka 1990 ambayo anaeleza lugha kama mfumo wa sauti nasibu au mfumo wa ishara ambao kwanza hutumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Na je, mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni njia ya kupitisha ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Mawasiliano ni njia ya kupitisha ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Na ishara ni nini basi?
Ishara ni kitu kinachotumika kusimamia kingine. Kwa mfano, tunaweza sema kuwa bendera ni ishara ya nchi. Ukiona bendera ya Kenya, utakuwa unaiona Kenya. Hivyo ni kitu ambacho kinatumika kusimamia kingine. Lugha husemekana kuwa ni mfumo wa ishara kwa vile tunaposema kwa mfano neno mti. Tunaposema neno mti, neno mti ni mfumo tu wa sauti m, sauti t na sauti e na sauti tatu hasa. Basi sauti hizi tutazichukua kama ishara, maana zinaashiria kitu kingine. Mti pale inaashiria kitu fulani ambacho pengine kina mzizi, kina matawi na kadhalika. Hivyo hilo neno mti tu inaashiria kile kitu ambacho kina mzizi na matawi na kadhalika. Unasibu ni nini basi? Ni vipi tunasema kuwa lugha ni mfumo wa ishara nasibu au mfumo wa sauti nasibu? Unasibu, mpenzi msikilizaji, una maana kuwa hakuna uhusiano uliopo wa moja kwa moja baina ya kiashiria na kiashiriwa. Yaani hakuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya kiashiria na kiashiriwa. Kwa mfano, tukirejelea ile mfano yetu ambayo tulitoa, neno mti, hiyo sauti m, sauti t na e haina uhusiano wa moja kwa moja na kile ambacho kinaashiriwa. Yumkini hakuna tofauti ama hakuna ile ulazima ya kuita kitu hiki mti. Mbona hata tukiita hata ugali ama tukaita mtu, mbona tukiita hii mti tukaita mtu na ile mtu tukaita mti, bado kuna huo uwezekano, maana uhusiano uliopo ni uhusiano tu wa kinasibu, bali haina uhusiano wa moja kwa moja. Kwa sababu hizo basi tunasema kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu au mfumo wa ishara nasibu. Njia za mawasiliano ni zipi? Swali hili limeleta tata kwa wanafunzi, hasa wanapoulizwa kwamba waeleze njia mbalimbali za mawasiliano katika jamii. Katika jamii tunaweza wasiliana kupitia kwa sauti au mdomo au masimulizi. Tunaweza wasiliana kupitia kwa maandishi. Tunaweza wasiliana pia kwa kutumia alama mbalimbali. Kwa mfano, barabarani kuna alama mbalimbali ambazo dereva hutumia kuwasiliana. Tunaweza wasiliana pia kutumia ishara za mwili. Na ishara za mwili ni nyingi. Kuna ishara zile za kukonyeza jicho, kubonyeza jicho ambayo tunaita katika isimu masolugha. Sasa kuna ishara za labda ishara za kichwa kama vile kutingiza kichwa na kadhalika. Tunaweza wasiliana vile vile kutumia vitendo. Tunaweza wasiliana kutumia picha au mchoro. Tunaweza pia wasiliana kutumia mavazi au maleba. Tunaweza wasiliana kutumia mgusano au karibianaji. Ukakaribia mtu mwingine ukamguza, utakuwa umewasiliana. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki cha leo, mpenzi msikilizaji, unaweza kukutana na maswali kama yafuatayo. Kwanza, unaweza ukaambiwa ueleze maana ya lugha na ueleze pia maana ya jamii. Kama nilivyoeleza awali ni kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu au ishara nasibu ambao hutumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Jamii tulieleza kuwa ni kundi la watu wenye kushiriki mila na desturi zinazofanana na wanaoishi katika eneo fulani. Unaweza ambiwa pia ueleze maana ya mawasiliano. Niliwaambia kwamba mawasiliano ni njia ya kupitisha ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Unaweza pia ukaambiwa ueleze maana ya ishara. Ishara niliyoeleza kwamba ni kitu kinachotumia kusimamia kingine, na nikawapa mfano kwamba bendera inaweza kuwa ishara ya nchi. Vile vile unaweza ambiwa ueleze maana ya unasibu. Nilieleza kwamba unasibu inamaanisha kuwa hakuna uhusiano wa moja kwa moja uliopo baina ya kiashiria na kiashiriwa. Swali la tatu swali la pili, samahani, unaweza ambiwa taja njia tano ambazo kwazo wanadamu wasiliana. Nilieleza kwamba wanadamu wanaweza wasiliana kutumia sauti au mdomo. Wanaweza wasiliana kutumia alama, wanaweza wasiliana kutumia ishara za mwili, kutumia vitendo, kutumia picha au mchoro, kutumia mavazi au maleba, kutumia mgusano au karabiniaji na kadhalika. Vile vile swali la mwisho katika sehemu hii unaweza kuulizwa kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu. Ukaambiwa eleza. Ni kweli kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu, kisha unaambiwa ueleze. Utaeleza kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja uliopo kati ya kiashiria na kiashiriwa. Maana swali hilo linahitaji uelewe maana ya unasibu. Mpenzi msikilizaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Natumai kwamba kipindi hiki kimekufaa, maana atafutaye hachoki na akichoka kwishapata.
Nawakaribisha tena katika kipindi chetu kijacho. Mimi naitwa Mwalimu Ogello. Kwaherini.